Kazi tumeshapima afya, tumeshapima uzito na mpinzani wako mbunge mtarajiwa wa Rorya, yeye amesema ongee sana kwa vile Watanzania wameshazoea kusapoti vitu vibovu, kwa hiyo anataka afute huo uteja kwa Watanzania. Kipi ambacho kwanza unawaambia? Amewakejeli mashabiki zako.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, nafasi aliyopata kwa Mungu ni hiyo, na ndio maana akaweza kuongea hayo, lakini akaa akijua kabisa kwenye taifa la Tanzania mapromota wanaweka fight kwa sababu ya brandi. Sasa kama hujajibrandi wewe mwenyewe, sidhani kama anaweza kaitwa bondia wa Rorya. Yule sasa najua yule ni Unyango. Sababu bwana yule ni Mjaluo, katoka Kenya kaja kuchunga mbuzi Tarime. Kwa hiyo maelezo yake sio ya Kitanzania. Yeah.
Unamaanisha kuwa yeye ngumi haziwezi, ndio maana alianzia kwenye nanili kuchunga mbuzi huko.
Yaani ngumi sio fani yake, ndio maana akakimbia kwenye mchezo wa boxing. Na anatarajia kwamba atarudi kupitia Mandonga Mtukazi. Ila akaa akijua kabisa kwa Mandonga Mtukazi kaingia kwenye mkwambe kwambe. Kipigo kitachomkuta Morogoro cha ajabu sana, kwa sababu amekuja geto na yeye ni Madam Maugo, sio Madam Maugo. Yule ni Madam Maugo. Yeah.
Alionekana anavuta gari. Hauogopi?
Hizo ni kogo zake kutaka kurudi mjini. Amevuta gari, amevuta kijigari, amevuta kibajaji. Hiyo ni wakati wake. Ila Mandonga Mtukazi ni mtu wa kazi, ndio maana nimemletea slogan zangu. Kawaida umemsikia kaita ngumi yake ndio kurukucho. Yaani maana anapata slogan kwa Mandonga Mtu Kazi. Mimi ndio nimezitoa ngumi na majina yake. Kama anavyokutajia watu wanavyotajwa. Huyu anazaliwa anaitwa Salehe, huyu anazaliwa anaitwa John, huyu anaitwa Ramazan, huyu anaitwa Karimu. Ndio mimi majina yangu ya ngumi. Slogan yangu kila ngumi nakuja nayo, nakuja na slogan mpya. Kama sasa nimekuja na ngumi inaitwa Nyanda Kubwa kutoka Chamabanda. Hii ngumi anapigwa Madam Maugo. Ndio maana nikambadilisha jina kumuita Madam Maugo. Nikimpiga ngumi ya tumbo kama hajavaa Pampers anachafua hali ya hewa yule.
Hauhofi kuwa utasababisha shida ama kesi?
Hiyo hamna kesi kwa sababu mchezo wa boxing uko free. Ila wakawa wakijua washabiki kesho waje na perfume za manukato ya kila aina, kwa sababu anaweza kachafua hali ya hewa. Ila Lino perfume kesho anatawala Morogoro, na Lino perfume analetea perfume za kila aina ili kuadhibia pengo la Madam Maugo wanapochafua hali ya hewa.
Watanzania hapo wanakutizama, wana Afrika Mashariki, bila shaka Afrika yote inakutizama hapo. Kesho kitu kipi ambacho unaenda kumfanya Mada Maugo?
Bwana, kama nilivyowaambia Watanzania wote na watu wa Afrika Mashariki na Kati wanaoangalia media ya Azam TV wajue kabisa burudani ya Mandonga Mtukazi. Bwana, alikuwa msituni, sasa nimerudi kivingine. 224 nataka nionyeshe burudani ya kigeni wa Tanzania wote. Sio maneno tu. Muone burudani ya ngumi. Mandonga anaongea sana, alafu ngumi anazipiga kwa sana. Kwa hiyo Watanzania, kesho tuwe pamoja, tusikae mbali katika burudani ya mchezo wa boxing usiku wa kesho.